Yaani Baba Levo anajifanya chetu, amechetuka, anaharibika ukubwani kama bamia.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Ndio maana nikakwambia akili zake finyu. Sasa nikuulize wewe, anavyosema kwamba bora afe yeye, Mr. Kitolondo abaki, unadhani hilo analolizungumzia yuko sahihi kweli? Hadi katika kichwa chake anaamini hilo? Anabwata tu, anabwata tu.
Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Atokee Israeli amfuate sasa hivi Baba Levo, amwambie Baba Levo, nataka kutoa roho yako au tutoe roho ya Diamond. Kama atakubali kusema kamtoeni Diamond. Muongo miaka 100 mimi napinga hapa. Muongo miaka 100 mimi napinga hapa.
Yaani sifurahii na sipendi. Yaani kama umepewa mamlaka na Nasibu sijui Diamond ili ukae kwenye redio uniharibie mara ya pili, wewe mbwa, yaani nakuachia kwa sababu unapua kisa una tumbo yaka.
Kawaida mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndio kije kivuruge familia. Au sio bwana? Wewe la msingi na la muhimu, ishi maisha yako kama ulivyo, lakini sisi tutayatumia maisha yako kama mfano mbaya kwa watoto wetu. Marufuku watoto wangu kufuata system ya maisha ya Gigi. For me, watoto wangu hapana. Na wewe unaweza kumwambia watoto wako msimfuate Baba Levo ni chawa.
Kwenye PTV Tanzania leo nikaona nimtafute hapa ndugu yangu Rahim Kibega, tupige story mbili tatu kidogo. Alionaje ugomvi, matusi, marumbano kati ya Gigy Money huyo kama mnavyomuona kwenye picha hapo, lakini pia Baba Levo, B Levo baba chawa huyu wa mwanamuziki Diamond Platnumz, na yeye anarusha matusi hayo kwa Gigy Money. Nikaona nimtafute hapa Rahim Kibega anazungumziaje marumbano, ugomvi mzito huo kati ya Gigy Money na Baba Levo. Bwana Rahim Kibega, mzee wa michano, wewe unazungumziaje timbwili kama hili? Karibu.
Wakati wanatongozana sisi hatukujua, na hawakutongozana kwenye vyombo vya habari, walitongozana wawili kimya kimya, walikatana kimya kimya, walikubaliana kimya kimya, wanajua wao. Sio tatizo. Tatizo ni kuja mtandaoni na kuanza kubwata, kutukana na nini na nini. Mlivyo, umri wenu ulivyo, mwanamke na mwanaume, sio watu wa kutukanana kidesign hiyo mpaka mitandaoni. Mnatafuta nini? Hata kama mnatafuta kiki, mnatafuta kutrendi, sio kidesign hiyo. Waangalie namna nyingine ya kufanya. Kwa hapa kama walitongozana, mimi bado hainiingia akilini.
Lakini ukimsikiliza hapa Gigy Money anasema kwamba either Baba Levo, B Levo baba mapua huyu labda anatumwa na mwanamuziki Diamond Platnumz ili kumdisi Gigy Money. Labda kwa mtazamo wako Baba Levo huenda akawa anatumwa na Diamond Platnumz Big huyu.
Hilo hayo maneno lazima yazungumzwe kwa namna hiyo, kwa sababu Baba Levo sehemu aliyopo ni sehemu ya hayo mambo. Kwa hiyo hata akiamua mwenyewe kufanya jambo lake binafsi kutoka kwenye kichwa chake, halmashauri yake ya kichwa, ataonekana anatumwa sawa na Mr. Kitolondo. Lakini mimi nadhani Mr. Kitolondo hana time ya kumtuma Baba Levo afanye vitu kama hivyo, kwa sababu Mr. Kitolondo ni star. Akiamua kufanya jambo anaweza kufanya mwenyewe likaenda duniani na watu wakashare na watu wakalipata, sio amtumie Baba Levo. Kwani Baba Levo na Mr. Kitolondo nani ana ustaa mpana zaidi kuonekana ana uwezo wa kufanya kitu kikaenda duniani?
Mr. Kitolondo.
Mr. Kitolondo ana uwezo, ana ustaa mkubwa zaidi. Kwa hiyo anaweza kufanya jambo lake yeye. Mr. Kitolondo hawezi kumtumia Baba Levo eti achafue jamii au aichafue sanaa ya mtu fulani. Mwenyewe tu anaweza kuplay part yake, mambo yakaenda okay. Ila kinachofanyika, Baba Levo anashindwa kutumia umri wake na pale halipo nafasi aliyokuwa nayo Baba Levo anaitumia vibaya. Kwanza ni ameshakuwa yule ni msanii mwimbaji, pili ashakuwa presenter, kwa maana anasikilizwa, anajenga. Tusimtegemee Baba Levo katika kubomoa. Baba Levo imekuwa anabomoa alafu watu wanaenda kumtupia lawama nani? Mr. Kitolondo. Mimi swala la kumchanganya Mr. Kitolondo kwenye hilo hapana. Sidhani kama Mr. Kitolondo anaweza akamtumia Baba Levo afanye vitu kama hivyo. Mimi sidhani kitu kama hicho, ila Baba Levo akili yake tu ndio inamtuma kufanya vitu kama hivyo, ila amefeli kwa itikadi kama hizi. Amefeli. Mimi sijavutiwa nacho hicho kitu.
Kwa hiyo Baba Levo hajatumwa na Mr. Kitolondo.
Na uhakika 100% na nyongeza. Hawezi kumtumia Mr. Kitolondo afanye kitu kama hicho, kwa sababu Mr. Kitolondo mwenyewe ni msanii, huwa anaishi vizuri na wasanii wenzie kwa namna moja ama nyingine.
Sidhani kama itafikia hatua hiyo kuonekana eti Mr. Kitolondo amtume Baba Levo nenda kamdisi fulani, kamzungumzie fulani, kwani yeye mwenyewe Mr. Kitolondo hawezi kumzungumzia? Akimzungumzia Instagram dakika moja tu ngoma ishaenda duniani, kwa sababu ni star mkubwa. Ila mimi niseme tu kwamba Mr. Kitolondo aite timu yake, akae chini, ajaribu kumuonya Baba Levo, aangalie ni kitu gani Baba Levo awe anakiongea mbele ya jamii na vitu gani hatakiwi kuvizungumza. Ninachokiona mimi ndio hicho.
Lakini pia Gigy Money anasema kwamba labda kisa Gigy Money alimkataa Baba Levo kwenye mahusiano ndio maana Baba Levo amepata hasira na jaziba kama hizi. Hii kwako imekaaje? Ni kwamba Baba Levo baada ya kukataliwa kimapenzi na Gigy Money ndio maana Baba Levo anapenda sana kumchokonoa chokonoa Gigy Money.
Kwani Baba Levo ina maana alomkataa katika mahusiano ni Gigy Money peke yake? Mimi naamini wapo wanawake wengi ambao Baba Levo amewatokea na wamemtolea mbavuni, lakini hayajafikia kufikia mitandaoni. Gigy Money msanii, Baba Levo msanii, hao wote wanasanii, wanatengeneza sanaa. Kwa sababu ingekuwa watengenezi sanaa, mmoja wapo angekaa kimya katika hilo. Kama Baba Levo amemtukana Gigy Money, basi Gigy angekaa kimya, au kama Gigy amemtukana Baba Levo, Baba Levo angekaa kimya. Lakini wana maslahi ya kisanaa, wayatumie vizuri maslahi yao ya kisanaa. Wanachotafuta hapa ni kiki, wanaamsha watu. Kama hivyo wewe umenitafuta mimi kuja tumzungumzie Baba Levo na Gigy Money, tayari tunatengeneza kitu kingine upande wao, tunaongeza watu ama tunaongeza followers kwa namna moja ama nyingine, sawa? Yaani ukweli uko hivyo, wanatafuta kiki, hizo ni kiki, kwa sababu ingekuwa wanaishi kwa kukosoana ili tujifunze, mmoja angekuwa kimya. Hata mke na mume, mmoja anatakiwa kushuka ili mambo yawe finish. Lakini mkianza mnakolomeana, mjinga na wewe mjinga, mpumbavu na wewe mpumbavu, hapo mnatafuta kitu, amuelekezani, amrekebishani, hamna nia nzuri, wanatafuta kitu. Kiki hizi ndo zinawafanya watu wanapotea, wanaharibika ukubwani kama bamia. Wakumbuke wana familia zao, unajua eh? Tuachane na sisi raia ambao tuko tu mtaani, hawana faida na sisi kwa namna moja ama nyingine, lakini wajue wana familia zao na zinahitajika zijengeke kwa namna moja ama nyingine. Zinajengeka vipi familia zao ikiwa wao kama vioo wanatufanyia vitu kama hivi ama wanafanya vitu kama hivi? Tunajengeka vipi hapo? Hawa wanatafuta kiki, hizo ni kiki za kisanaa. Amini, wapunguze kutafuta kiki za kisanaa, watashindwa kufanya sanaa ya kudumu. Yaani hicho ndicho wanachokifanya. Hawa wanatafuta kiki. Baba Levo anatafuta kiki, Gigy Money anatafuta kiki, ili tuwazungumzie kwa namna moja ama nyingine, wakae duniani. Haiko hivyo, wafanye sanaa, tunawategemea, au ni vioo. Gigy Money ukiangalia muonekano wake, mavazi, maisha anayoishi, ni kweli ana mapungufu, lakini Baba Levo mwachie mwenyewe Gigy Money, hayo ndo maisha yake aliyoyachagua. Na yeye mwenyewe Baba Levo amesema, nimemsikia anasema kwamba Gigy Money, ishi maisha yako. Sawa, umeniambia mimi Kibega ishi maisha yangu, naishi maisha yangu, mbona wewe una maisha yako, kwa nini usiishi maisha yako unanichokonoa mimi? Kwa hiyo naona kabisa Baba Levo ana tatizo, Gigy Money ana tatizo. Wajaribu kutafuta namna ya kusuluhisha haya matatizo yao, kuyaweka sawa, wasituharibie nchi yetu na wasituharibie utaratibu wa kimidia. Vyombo vya habari sio vyombo vya kukaa unatukana tukana. Sisi tunaongea lakini hatutukani. We kuna siku umeniona namtukana mtu mimi? Mnatukanana, tukananeni, pigianeni simu. Umenikataa hivi na hivi na hivi, na kimya kimya. Sio mpaka kwenye vyombo vya habari mnataka kuleta vitu ambavyo havipo. I make sense kiukweli. Yes.
Sawa, Baba Levo, B Levo baba anasema kwamba Gigy Money labda kama na siri zangu zote ni vyema uziachie tu ili mambo yaende sawa.
Anajikosha kwa sababu wewe siri zako mi siwezi kuzijua zote. Ukiona najua mimi, hiyo sio siri. Ina maana Baba Levo siri zake anazijua yeye, Gigy hazijui. Kwa hiyo anapomwambia kama ana siri zake Baba Levo Gigy Money aongee, amemblock hapo. Kwa maana siri za Baba Levo Gigy Money anazijuaje? Siri unaijua siri we? Hapo siri anaijuaje yeye Gigy Money?
Kwamba Baba Levo anasema kwamba Gigy Money kama anataka kutaja michepuko ya Baba Levo ataje tu.
Kwani anavochepuka kila siku Baba Levo anavomchukua ng'ombe huyu, mbuzi huyu, chura huyu, jogo huyu huyu, akaenda nao huyo Gigy Money anashuhudia, anaenda nao guest nyumbani wapi, anayaona. Anayaona Gigy Money. Kwa nini anamwambia aseme? Angekuwa ameyaona angemwambia aseme? Asingemwambia. Ina maana siri ya Baba Levo iko kwenye maisha yake, iko kwenye siri yake mwenyewe, kwenye nafsi yake, halmashauri yake ya kichwa. Anamblock Gigy Money, anaongea kitu ambacho kitawaaminisha Watanzania au wananchi wote duniani waamini kwamba Baba Levo hana baya. Baba Levo ana baya, na ukitaka kuamini ubaya wake, ameanza kumchokonoa huyu mwanamke na kumletea matusi na maneno ya kashfa. We mwanaume huwezi kumvimbia mwanamke. Mimi eti Kibega Kama unazijua siri zangu ziseme. Sasa siri zako wewe, umeenda kuiba wewe, umeenda kuzini wewe, umeenda kuloga wewe, unaniambia mimi niseme siri zako, unazijuaje? Sema nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Kama Kibega mwanaume kaseme, ndo nitaongea. Lakini sijui unaniambia nikaongee. Baba Levo hayuko sawa, akapimwe akili.
Eh?
Hayuko sawa, akapimwe akili.
Levo baba.
Hawezi kubishana na mtoto wa kike kwa design hiyo mpaka wanatukanana mitandaoni.
Jamaa akili imefyatuka kidogo.
Imefyatuka, yani anajifanya chetu. Yani Baba Levo anajifanya chetu, amechetuka, anaharibika ukubwani kama bamia. Baba Levo anafeli.
Mambo hayo. Na alisema kwamba bora afe yeye Diamond abaki.
Ndio maana nikakwambia akili zake finyu. Sasa nikuulize wewe, anavyosema kwamba bora afe yeye, Mr. Kitolondo abaki, unadhani hilo analolizungumzia yuko sahihi kweli? Hadi katika kichwa chake anaamini hilo, anabwata tu. Ila mimi ndo ningekuwa Israeli au Israeli ungekuwa wewe, naamini ungekuja ungemwambia haya, sasa tunakuchukua wewe, huyo Mr. Kitolondo tunamwacha. Angebadilisha Kiswahili, angesema tu kweli, ah bwana, nilikuwa na sanii tu pale. Ndo utajua kwamba huyu kweli akili yake haiko sawa. Wewe huwezi kumwambia eti mimi niko tayari nife, Mr. Kitolondo abaki. Huo ni uongo. Uongo. Huyo mpenzi wako sasa hivi wamekuja watu majambazi wanataka kuwaua wewe na mpenzi wako. Wakikuuliza tumuue nani kwa mapenzi ya sasa hivi, unaweza kumwambia muueni huyo huyo. Wewe ukaondoka zako, hatudanganye yeye eti yo niko tayari kufa mimi Diamond abaki. Huo uongo. Atokee Israeli amfuate sasa hivi Baba Levo. Amwambie Baba Levo nataka kutoa roho yako au tutoe roho ya Diamond. Kama atakubali kusema kamtoeni Diamond. Muongo miaka 100 mimi napinga hapa. Huo ni uongo, na ndo nimekuambia sanaa anaharibika ukubwani kama bamia.
Uongo ule.
Atumie sanaa kuplay part yake, maisha yaende, asilete propaganda, anatukana watu kwenye vyombo vya habari, anaikosea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatiba, kwa sababu hatujawekewa vyombo vya habari kwa sababu ya kutangaza matusi. Tumewekewa vyombo vya habari kwa ajili ya kutangaza vitu vingine ambavyo vitakuwa vinatuletea maslahi mapana ya taifa. Lakini wewe sasa hivi unaleta habari kwenye chombo cha habari, habari hiyo ninayokuletea wewe inaweza ikakusababishia wewe au mwingine asubuhi, mchana akatoka ndani anapanga, anashoka, anaenda kuleta matatizo kwenye taifa. Nini kinafuata hapo nadhani? Nadhani nini kinafuata? Si matatizo hayo. Hiyo sio habari nzuri. Hiyo inakuwa sio habari nzuri. Kwa anachokifanya Baba Levo ndo hicho, anachochea kitu ambacho kinaweza kikailetea matatizo taifa. Matatizo ya taifa yanaanza na sisi. Taifa linategemea kwanza rasilimali watu.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.